Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 8 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema makaburi 19 yavunjwa, vifaa vyaibiwa. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako la Mwananchi. Makaburi 19 yavunjwa, vifaa vyaibiwa, ni wapi? Basi pata nakala ya gazeti la Nipashe kwa habari kwa kina. Lakini haki Mwabukusi kupinga kortini kuenguliwa uraisi TLS. Haki ya Mwabukusi kuenguliwa kupingwa kortini uraisi TLS. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni idadi ya madaktari kijiweni ya shtua. Idadi ya madaktari kijiweni ya shtua. Wadau sekta ya afya wamulika hali ilivyo hospitalini. Gharama za kuwapata kuacha ujuzi ukiteketea, waonyesha zilipo fedha za kuajiri. Waziri Ummy ataja tatizo lililopo. Hiyo ni idadi ya madaktari kijiweni ya shtua. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Lakini vifo kutoweka vyazua hofu kwa watumishi sekta ya afya. Vifo kutoweka vyazua hofu kwa watumishi sekta ya afya. Lakini wamachinga wanavyoipasua kichwa serikali. Wamachinga wanavyoipasua kichwa serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari ukurasa wa 15. Bilioni 5 za okolewa usuluhishi mahakama kuu miezi mitatu. Bilioni 5 za okolewa usuluhisho mahakama kuu miezi mitatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Na ukurasa wa 7, kijana anayeandikia miguu ajiunga kidato cha 5. Hiyo ni habari ukurasa wa 7, kijana anayeandikia miguu ajiunga kidato cha 5. Masauni aonya dhihaka aapa kulinda amani. Huyo ni Masauni aonya dhihaka aapa kulinda amani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni Tanzania kukipeleka Kiswahili UN. Tanzania kukipeleka Kiswahili UN. Rais Samia asema ni lugha ya ukombozi, amani na biashara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa tatu, Majaliwa apinga milioni 100 kujenga nyumba ya mwalimu. Majaliwa apinga milioni 100 kujenga nyumba ya mwalimu. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari nyingine ni hazina, mchango wa kodi pato la taifa mdogo. Mchango wa kodi pato la taifa mdogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na huko Biteko awapa TANESCO wiki taarifa vituo vya umeme. Biteko awapa taarifa, Biteko awapa TANESCO wiki taarifa vituo vya umeme. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Zanzibar Leo, na lenye kurasa za mbele linaandika habari kubwa inayosema Kiswahili lugha ya kukamilisha malengo ya maendeleo duniani. Huyo ni Rais Samia Suluhu asema Kiswahili ni lugha ya kukamilisha malengo ya maendeleo duniani. Lakini Hemedi awataka waajiriwa mahotelini wasichezee haki. Hemedi awataka waajiriwa mahotelini wasichezee haki. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini utalii ulichangia asilimia 18.6 2023. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema TANAPA yatoa elimu kuhusu uhifadhi uwekezaji wa utalii. Lakini Samia Legal Aid kampeni yanufaisha zaidi ya watu 490,000 mikoa 7. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. CCM yaagiza miradi ikamilike kwa wakati. Uwekezaji bandari waduwaza viongozi. Uwekezaji bandari waduwaza viongozi. ATCL yatoa elimu kuhusu huduma zake Sabasaba. ATCL yatoa huduma elimu kuhusu huduma zake Sabasaba. Serikali yakanusha kuchelewa kutoa vibali uagizaji sukari. Serikali yakanusha kuchelewa kutoa vibali uagizaji sukari. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru wa asubuhi ya leo na lenye linaanza na habari inayosema Rais Samia, Kiswahili kitumike kibiashara.
Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan asema Kiswahili kitumike kibiashara. Lakini NMB Komoro kukuza biashara. Lakini Makala akoshwa na Aweso kushughulikia wazembe. Makala akoshwa na Aweso kushughulikia wazembe. Lakini kuna habari inayosema serikali yawahakikishia afya bora wa Tanzania. Kupitia Wizara ya Ummy Mwalimu, serikali imewahakikishia Watanzania afya iliyo bora. Lakini TPDC kuanza uzalishaji gesi asili visima vya Nitoria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema waziri mkuu apongeza mradi wa shule ya sekondari Mramba. Waziri mkuu apongeza mradi wa shule ya sekondari Mramba. Lakini familia zatakiwa kutoa elimu ya hedhi salama kwa watoto wa kike. Familia zatakiwa kutoa elimu ya hedhi salama kwa watoto wa kike. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. 7 mbaroni kwa wizi fedha za mtandao wa benki. Watu 7 mbaroni kwa wizi fedha za mtandao wa benki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga na yenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa ukurasa wa 3, NMB kuimarisha uhusiano kibiashara Tanzania na Morocco. Lakini ukurasa wa 4, kampeni ya kisheria Mama Samia yatoa somo umuhimu wa kuandika wosia. JK atoa neno gharama za juu ya umeme. JK atoa neno gharama juu ya umeme, asema ikiwa bei itashuka itachukua nafasi kama nishati mbadala kwa Watanzania. Lakini alia na ukataji miti ovyo kwa matumizi ya mkaa na kuni. Huyo ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini ukurasa wa 4, Rais Samia atumia siku ya Kiswahili kusisitiza amani. Rais Samia atumia siku ya Kiswahili kusisitiza amani. Basha ya watoa hofu wakulima wa mahindi nchini. Basha ya watoa hofu wakulima wa mahindi nchini. Profesa Kitila afanya balaa Ubungo. Profesa Kitila afanya balaa Ubungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenye kurasa mbele naandika TPD TADB yashika nafasi ya pili miongoni mwa taasisi za fedha maendeleo ya SADC. Lakini banda la EACOP la wavutia wengi maonesho ya Sabasaba. JK ya shauri bei ya umeme na gesi iangaliwe. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaandika Samia atoa rai kwa wenzake wakitumie. Raia atoa rai kwa wenzake wakitumie Kiswahili. Lakini CRDB yapongeza, yani nini kinachoendelea? Basi gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe kwenye kurasa za mbele, RC Mtambi ahimiza utangazaji wa fursa za uwekezaji Mara. CCM Tarime waiminya viongozi wawili wa UWT. CCM Tarime waminya viongozi wawili wa UWT. Mgodi wa North Mara wapeleka huduma maji safi kwa wananchi. Mgodi wa North Mara wapeleka huduma za maji safi kwa wananchi. Lakini Rais Samia atoa ujumbe siku ya Kiswahili duniani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na sasa tuangazie kwenye magazeti ya michezo na kwenye kurasa za nyuma kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, kwenye ulimwengu wa soka na michezo mbalimbali. Kishindo cha uzinduzi wa jogging UVCCM Musoma. Kishindo cha uzinduzi wa jogging UVCCM Musoma. Lakini kimataifa, Chelsea kumpiga mnada Lukaku. Chelsea kumpiga mnada Lukaku. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika jeshi la Mo hilo. Jeshi la Mo hilo aitisha vikao vizito da mastaa wote waahidi mazuri. Lakini Majana afichua usajili Simba. Batuli Wema wapo freshi tu, za mambo kimya kimya, Yanga bado wawili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Lakini kwenye gazeti la Za Spoti kwenye michezo, Simba ya paa kwenda Misri ya watambulisha Valentini na Chamou. Lakini Azam kujichimbia Zanzibar. Azam kujichimbia Zanzibar, mtambulishwa kibabe Yanga. Huyo ni Prince Mpumelelo Dube atambulishwa kibabe Yanga.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la The Sport kwenye michezo. Lakini kimataifa kwenye gazeti la The Sport, Man United ya komana Zarkiz. Man United ya komana Zarkiz. Brazil ya tupa nje Copa America. Brazil ya tupa nje Copa America. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako na kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo inaandika Simba yakamilisha usajili. Simba yakamilisha usajili. Simba Yanga Azam za pingwa kujitoa Kagame. Simba Yanga Azam za pingwa kujitoa Kagame. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye Zanzibar Leo, Simba kuelekea Misri leo, Pacome amtaja Chama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Uhamiaji FC yazungumzia ushiriki mashindano ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo. Na gazeti la Majira linaandika Simba wapewa mafunzo kuelekea msimu mpya. Yanga Prince Dube haina mjadala. Yanga na Prince Dube haina mjadala. Gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye michezo, Simba haipoi haiboi. Simba haipoi haiboi. Yanga hatujamaliza. Huyo ni Yanga wasema hatujamaliza kwenye heka heka za usajili. Gazeti la Mwanahabari, Mo akutana na wachezaji Simba. Baleke Dube watua Jangwani. Simba bado haijamaliza. Man United ya mvuta Johua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Sasa tuangazie gazeti lako la Machinga kwenye michezo, naandika Dube ni mali ya mwananchi, Baleke kuchukua nafasi ya Joseph Gere. Baleke kuchukua nafasi ya Joseph Gere, Dube ni mali ya mwananchi. Simba yatambulisha wengine watatu jana. Lakini kimataifa, Man United ya mnasa huyu mwamba ni nani? Gazeti lako la Wamachinga na kuletea habari kwa kina. Arsenal hawajafika bei kumnunua Riccardo Calafiori. Arsenal hawajafika bei kumnunua Riccardo Calafiori. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.